Mtazamaji wa TN TV, huyu unayemshuhudia hapa kwa jina la mtaani anafahamika kama Mnyangara. Anapambana na samaki kamongo katika mto Kanoni ulioko manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Samaki huyu anaelezwa kuwa hatari hasa akikuuma. Oneni namna ambavyo mvuvi huyu anavyojaribu kumnasa hadi kumpata. Jina langu ni Anordjkailembo, usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment. Hongera bana kwa kumkamata huyo samaki.
Huyu anaitwa Kamongo.
Kamongo. Ni samaki wa aina gani? Kwa sababu watu wengi wanaonekana kushangaa baada ya kuona umemshika.
Huyu huwa anazaliwa kwenye maji pia na anakuwa anachezea humo humo. Kwa hiyo mimi nitumia ujanja, nikachukua ugali ambao nilibakiza kidogo, nikaa nimeweka kwenye ndoano, kwa hiyo ndo nikaa nimemkamata.
Kuna ugumu gani kwenye kumkamata huyu samaki?
Kwenye ugumu wake kama saizi nilivyomkamata huyu, na maana saizi huwezi kumkamata samaki mwingine, wote wanakimbia.
Watu wanakimbia. Lakini kuna ugumu kwenye kumtega hadi kumkamata?
Kuna ugumu sababu mpaka uwe mjanja ili umkamate. Kwa hiyo mpaka utumie ujanja, uweke ugali. Saa zingine unaweza ukatega ikakataa kabisa.
Wewe ulijuaje kama kuna kamongo pale?
Mimi nilijaribu kunani kupatengeneza, nilipotengeneza nikaa naweka chambu lakini sikufanikisha, lakini roho ikanituma weka ugali ndio utakamata samaki.
Umetumia muda gani kumwinda huyu samaki sasa?
Huyu samaki nimetumia kama siku 3.
Siku 3. Sio kwamba ni leo asubuhi umeamka kwenda kumnasa.
Yani nilikuwa naangalia anavyocheza anavyofanyaje, kwa hiyo nikawa nimejiongeza, nikachukua nikaweka ugali.
Wewe umembeba hapa, ana uzito wa kilo kama ngapi samaki mmoja?
Ana uzito kama kilo 15.
Ni kila mvuvi ana uwezo wa kumnasa huyu samaki au ni baadhi ya wavuvi kama wewe?
Hii ni bahati nasibu tuseme, lakini mara nyingi huwa nakamataga, lakini kwa saizi nimekamata mkubwa zaidi.
Utofauti wa kuvua samaki wa aina hii na samaki wa aina wengine kama sangara na sato ni nini?
Huyu una maana ziwani hawezi kukaa, anakaa kwenye tingatinga. Kwa hiyo ndio maana mimi huwa najaribu kutega sehemu kama hizi za tingatinga, ndio maana nakamata.
Thamani ya samaki huyu ni kama shilingi ngapi?
Thamani yake hapa iko kama 40,000.
40,000. Kwa hiyo wewe inaonekana ndo shujaa hapa kwa sababu watu wote wanashangaa kuona unamkamata samaki huyu.
Kwa hiyo mimi najivunia kwa hilo sababu ni mara nyingi huwa nawakamata, hata juzi nilikuwa nimemkamata, hata leo naona nimemkamata. Kwa hiyo najivunia kwa hiyo.
Okay, kwa hiyo wamo wengi humu samaki.
Wamo, lakini mpaka uwe mjanja kuwatega.
Huyu ana hatari yoyote kwa binadamu akikutana naye kwenye maji?
Huyu hana hatari, akikutana na binadamu anakimbia, yeye anampisha. Kwa hiyo mara nyingi wanakata nyasi humo za ng'ombe, kwa hiyo huwa hana madhara yoyote.
Kwa sababu nimeona baada ya kumnasa ulikuwa kama makini hivi na panga ukitegeshea mkate kama ulivyomkata pia.
Huyu mimi nilikuwa namtegeshea ili nimkate, ili sababu nikimwacha hivyo anakuwa na nguvu sana kwenye maji.
Okay. Hongera, hongera sana.
Asante.
Kulikuwa na ushindani mkubwa kwenye kumwinda huyu samaki. Ilikuwa aidha ukate vipande, wauze vipande vipande kwa kila mmoja, lakini wewe tangu mara ya kwanza ulivyomuona ukasema niuzie. Kwa nini?
Ni mzoefu sana kula samaki aina hii.
Fanya hivyo matukio.
Kwanza wana madini fulani kwa watoto. Kwa hiyo nimeona nichangamkie hiyo fursa, maana waliokuwa vita ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo nikaona ni wahi haraka haraka kidogo niongee na muzika mkubwa ili kusudi na watoto wangu mimi wapate faida.
Mwanzoni alionekana kama hataki kuuzia na badala yake anataka kila mmoja aliyekuja pale alionekana kushawishika na kila mmoja apate.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ushawishi wako umekuwa ni wa kiasi gani mpaka akaridhia?
Ni kwa sababu mimi ni mteja wake. Mara nyingi. Huwa mara nyingi akikamata, kwa hiyo nimepata hiyo nafasi kwa sababu mimi ni mteja wake wa mara kwa mara.
Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya familia, sio kwa ajili ya kuuza.
Ni kwa ajili ya familia hii. Hapana, ni familia wanaenda kuenjoy. Na watoto wale waongeze lishe.
Umeamua kutoa zaidi ya 40,000.
Ni zaidi ya hiyo kwa sababu na usafiri uko juu yake.
Ndio.
Na inabidi nimweke tena amuandae vizuri kwa sababu na bado naongeza gharama kwa sababu inabidi waende wambanike vizuri nini kwa ajili watoto wapate kitoweo kizuri.
Utofauti wa samaki huyu na samaki wengine tunaowajua ni upi?
Huyu samaki na hasa ukimpata kama huyu aliyekomaa vizuri, kwa kweli madini yake ni makubwa kwa watoto, hasa hasa lishe. Na mara nyingi watu wanashauri sana watoto kupata samaki ambaye amekomaa kama huyu. Hata sisi kwenye kukua kwetu tulikuwa tunawatumia sana hawa, kwa maana Kiufupi hawa kamongo wana madini sana kwa watoto. Hata kwenye mwili wa binadamu kabisa kiujumla.
Lakini tumezoea watu wananunua samaki kwa sababu ya utamu. Yaani mtu anakwambia huyu samaki ni mtamu kuliko huyu mwingine. Lakini kwa mara ya kwanza pengine niseme nakutana na mtu ambaye anachukulia afya zaidi kuliko utamu wa samaki. Ni kweli kwamba huyu katika utamu anaweza kuwa anazidiwa na samaki wengine, lakini unamchukua kwa sababu ya lishe.
Ya, hiyo na yenyewe ni kipaumbele. Ni kipaumbele namba moja, nimelenga sana lishe. Hasa kwa watoto na familia yangu kiujumla. Hii lishe isiwapite. Hasa samaki wengine wapo, alafu bado kitu kingine ni ubora wa pale pale, kwa sababu ni samaki ambaye amevuliwa muda sio mrefu, tayari mimi nimemnunua, hajakaa mazingira mengine kwenye majokofu na nini. Kwa hiyo ubora huo pia nimeuzingatia kwa kiasi kikubwa kuliko samaki wengine wameshawavua, wameweka kwenye majokofu, amekaa muda, unakuta ubora kidogo unakuwa unapungua pungua.
Kama.